Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe ni 9 mwezi wa 5 mwaka 2024, na wakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Mwananchi kurasa za mbele wanatuambia Paul Makonda niko tayari kupoteza chochote. Habari iko kurasa ni wa 5 katika gazeti hili la Mwananchi. Uchaguzi serikali za mitaa wingu la tanda, habari iko kurasa wa 4 na habari picha kituonyesha mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Freeman Mbowe. Lissu amjibu Makalla asisitiza kukosea kuruhusu rushwa Chadema. Habari kwa kurasa wa 5 katika gazeti hili la Mwananchi. Bei gesi ya kupikia kupunguza makali, habari kwa kurasa ni wa 3 katika gazeti hili la Mwananchi. Maprofesa janga wa bunge wachambua hali halisi ilivyo vyuo vikuu, habari kwa kurasa ni wa 2 na wa 3 katika gazeti hili la Mwananchi. Mwana Sport yenye kurasa za mbele unaambiwa maamuzi magumu, Simba yatoa masharti na mazito kwa Kibu Dennis na Bakari Nondo Mwamnyeto, habari kwa kurasa wa 5 katika gazeti hili la Mwana Sport. Ni vita ya kuwania nafasi ya pili katika ligi kuu nchini Tanzania, ni Simba Sports Club versus Azam FC wanalambalamba kutoka Chamazi. Ni game inayokwenda kupigwa leo katika uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam. Baste na Arteta akiwania ubingwa wa ligi kuu ya nchini Uingereza mbele ya Man City walio kileleni katika msimamo wa ligi hiyo. Habari hiyo iko kurasa wa 22 katika gazeti la Mwana Sport. Mfanyakazi Tanzania, sauti ya mfanyakazi, anaambiwa kurasa za mbele, 80% ya Tanzania kutumia nishati safi ya kupikia 2020 2034. Wakuu wa mikoa wa wilaya wapewa jukumu kusimamia mkakati huo. Habari iko kurasa 2 katika gazeti hilo. Serikali yaahidi kupunguza ugumu wa maisha kwa wafanyakazi. Habari iko kurasa wa 2 katika gazeti hilo la Mfanyakazi Tanzania, sauti ya mfanyakazi. Lenyewe kwenye michezo na burudani linatupia Juma Mgunda, mechi ya Azam FC leo ni kama fainali. Ni kocha mkuu Simba Sports Club Juma Mgunda anakwambia game anaenda kupiga leo katika uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam dhidi ya Azam wanalambalamba kutoka Chamazi. Ndio fainali yake ya kuwania nani anashika nafasi ya pili katika msimamo mzima wa ligi kuu nchini Tanzania NBC. Pia mnageuka kinara Dar es Salaam Yanga Afrika akiwa tayari kabisa anakaribia ubingwa huo. Aziz Ki uongozi Dar es Salaam Yanga Afrika, mazungumzo ya mkataba bado. Habari iko kurasa wa 22 katika gazeti hilo. Tanzania leo yenyewe ni michezo na burudani, tetesi za usajili barani Ulaya. Crystal Palace ya goma kuwauza Olise na Eze. Habari iko kurasa wa 22. Borussia Dortmund finali UEFA ikipita miaka 11. Brown yaing'arisha Bolton nusu finali ya NBA. Habari iko kurasa wa 22. Na sport yake michezo na burudani, kocha Azam awavaa waamuzi. Ni vita Simba Sports Club versus Azam FC wanalambalamba kutoka Chamazi, nafasi ya kafu mbivu mbichi kujulikana leo. Habari iko kurasa wa 22. Kibu Dennis Simba Sports Club mambo safi. Habari iko kurasa wa 22. Mashujaa ya inyuka KMC 3-0. Dar es Salaam Yanga Afrika ya ichapa Kagera Sugar 1-0 katika uwanja wa Chamazi. Gwede mchezaji bora ndani Yanga mwezi Aprili. Habari iko kurasa wa 22. Serikali kujenga kituo cha kupoza umeme Songwe. Hiyo ni Tanzania News. Rais Samia Suluhu Hassan ataka usimamizi imara matumizi ya gesi. Habari iko kurasa ni wa pili katika gazeti hilo. Alasi Chalamia mbio za Mwenge da zitakimbizwa kama kilomita ni 427.78. Habari iko kurasa ni wa 8. Ni huyo ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema mbio za Mwenge da zitakimbizwa kilomita 427.78. Habari yake iko kurasa wa 3. Mchengerwa atakayewa ukaa chanzo mapato ya mashauri. Ni habari iko kurasa wa 4. Mchengerwa huyo ametaka kuwa hewa ukaa kuwa chanzo cha mapato katika halmashauri. Habari iko kurasa wa 4.
Ali Salim kuiongoza kikosi cha Taifa Stars mechi ya kirafiki. Ni kipa msaidizi wa klabu ya Simba Sports Club huyo Ali Salim anaenda kuiongoza klabu hiyo ya Tanzania, timu ya taifa Tanzania katika mechi za kirafiki. Habari iko kurasa 22. Taifa Huru TPA yahudumia tani milioni 20.72 ya mizigo. Profesa Mbarawa. Habari kwa ukurasa wa 3. Rais Samia Suluhu Hassan ataka sekta binafsi kuongeza uwekezaji nishati safi. Habari kwa ukurasa wa 4. Serikali yatangaza vipaumbele vitano sekta ya elimu 2024 2025. Habari kwa ukurasa ni wa 3. The Guardian wenyewe kurasa mbele wanatuambia Samia unveils 10 years clean cooking energy shift process. The news is on page 2. City Primary School people sleep in class do the drugs. The news is on page 3. HWO sign MOIS with city non-state actors. The news is on page 2. Nipashe wenye kurasa za nyuma za michezo na burudani wanatuambia Dar es Salaam Yanga Afrika yaweka dau mezani kwa ajili ya kumvua Kibu Dennis. Habari kwa kurasa wa 22 na habari picha ikituonyesha rais wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika Engineer Hersi Said. Simba Sports Club Azam FC wanalamba mambo kutoka Chamanzi. Ni vita ya nafasi ya pili, ni vita kali kabisa inaenda kupigwa leo katika dimba la Chamanzi pale jijini Dar es Salaam, kati ya Simba Sports Club versus Azam FC wanalamba kutoka Chamanzi. Katika msimamo mzima wa ligi kuu ya nchini Tanzania, nani anakwenda kushika nafasi ya pili leo ndio inakwenda kujulikana rasmi nani anashika nafasi ya pili, nafasi ya kucheza michezo ya kimataifa. Vyama vyaonyesha shaka uchaguzi huru na haki, vyadai kanuni hakuna daftari la wapiga kura limechezewa. Endelea nayo habari yao iko kurasa pili, ni katika gazeti hilo la Nipashe. Maagizo 7 ya Rais Samia Suluhu Hassan nishati safi, habari iko kurasa ya pili. ACT Wazalendo watoa neno kuhusu bajeti finyu ya elimu, habari iko kurasa ni watatu katika gazeti hilo la Nipashe. WHO taasisi 11 kuimarisha afya kwa umma, habari iko kurasa ni wa pili katika gazeti hilo. Ongezeko maji ziwa Victoria la acha maafa, habari iko kurasa wa 4. Ni ongezeko la maji katika ziwa Victoria baada ya mvua kubwa kuwa zinanyesha la acha maafa katika ziwa Victoria. Bunge la agiza uchunguzi wanafunzi wanaotumia dawa za kulevya shuleni, habari iko kurasa ni wa 7 katika gazeti hilo la Nipashe. The Guardian wenyewe kwenye michezo na burudani, Azam FC host Simba Sports Club in battle for CAF Champions League football. The news is on page 22. Juma Mgunda views to lead Simba Sports Club back to continental stage through Azam clash. The news is on page 22. Mwanahabari lenye katika michezo na burudani, Dar es Salaam Yanga Afrika yazidi kusogelea ubingwa, yaipiga Kagera Sugar 1-0. Daktari Ndumbaro ausimamisha uongozi ngumi za kulipwa, habari iko ukurasa wa 22. Mwanahabari lenye ukurasa za mbele wanatuambia Rais Samia Suluhu Hassan anataka teknolojia, rais nishati safi, habari iko ukurasa wa pili katika gazeti hilo la Mwanahabari. Mchengerwa azitaka halmashauri zote zenye misitu kuanza biashara ya kaboni, habari iko ukurasa wa pili katika gazeti hilo la Mwanahabari. Tanzania yetu wenyewe kurasa za mbele wanatuambia bajeti ya uchukuzi 2024 2025, sekta ya uchukuzi yajivunia kuendelea kuipaisha uchumi wa nchi, habari iko kurasa ni watatu, na habari picha ikituonyesha hapo Profesa Mbarawa. Mchengerwa atakayewauka kuwa chanzo kipya cha mapato nchini, habari iko kurasa wa pili katika gazeti hilo. Imani potofu chanzo cha ukatili polisi, habari iko kurasa wa 5 katika gazeti hilo la Tanzania yetu wenyewe. Katika michezo na burudani, kuziona Simba Sports Club Azam FC ni buku 5 tu.
Ni kwenda kuziona timu mbili zinazoenda kuumana leo katika uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam. Ni Simba Sports Club versus Azam FC wanalambalamba kutoka Chamazi. Gemu hiyo inaenda kupigwa pale Chamazi, Dar es Salaam, ya kuwania nani anakwenda kucheza michezo ya kimataifa kati ya Simba Sports Club au Azam FC. Huku Dar es Salaam Yanga Afrika akiwa tayari anausogelea kwa karibu kabisa ubingwa wa ligi kuu nchini Tanzania NBC Premier League. Tabora United yaendelea kubanwa, habari iko kurasa wa 5 katika gazeti hilo. Chelsea kupiga bei Almado Broja, the news is on page 22. Wamachinga wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Samia aagiza matumizi ya gesi kuwa ya lazima, habari iko kurasa ni wa pili katika gazeti hilo la Wamachinga. Mchengerwa atakayewauka kuwa chanzo cha mapato kwa halmashauri, habari iko kurasa wa 5 katika gazeti hilo. Kapinga serikali kujenga kituo cha kupoza umeme mkoani Songwe, habari iko kurasa wa 4. Wa Machinga katika michezo na burudani, Simba Sports Club uwanjani leo kuikabili Azam FC wanalambaamba kutoka Chamazi. Uelekeo Simba ya mfukuzia Lawi, pia wapo Najim Musa na Onditi leo kuivaa Azam FC kwa Mkapa. Kanuni za mfugaji bora hadharani, habari iko kurasa wa 22. Mudasiri Yaya isogea Yanga ubingwa NBC. Ni Mudasiri Yaya isogea Yanga ubingwa wa ligi kuu nchini Tanzania katika game waliocheza na Kagera Sugar na kuweza kufunga goli moja. Uelekeo wenyewe katika michezo na burudani, Daktari Samia Suluhu Hassan, matumizi ya gesi sasa ni lazima, si anasa. Habari iko kurasani wa 3 katika gazeti. Aitaka Wizara ya Nishati kuweka bei milivu, habari iko kurasa 3 katika gazeti hilo. The Citizen wenyewe kurasa za mbele, Professor Agency Education Quality to shilingi 1.96 trilioni proved. The news is on page 2. Decade long with Dan now the egg. The news is on page 2. Inside Tanzania shilingi 4.7 trillion clean cooking energy a plan. The news is on page 2. Government why picked Ndugulile for WHO Africa Post. The news is on page 2. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia katika televisheni yako safi kabisa. Hapo unachotakiwa ni neno zuri hapo chini limeandikwa subscribe, Kiswahili limeandikwa fuatilia. Uweza kulibonyeza neno hilo uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine, muda mwingine. Shukrani sana.